Katibu wa Kanisa la Mtakatifu Paulo Parishi ya Nguji Michese jijini Dodoma, Yohana Malugu amejivunia mshikamano uliopo kati ya viongozi wa kanisa, idara na washirika wa kanisa hilo katika masuala ya huduma na maendeleo, huku akitangaza tamaa yake. Akizungumza hivi karibuni kanisani hapo, amesema.
Tuna mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi wa kuendelea na programu za miradi ya maendeleo, na kwa neema ya Mungu ukitoka hapo nje tumeanzisha mradi wa ujenzi wa frame kwenye eneo letu la kanisa, na tunajivunia kwa sababu eneo letu la kanisa pia liko mkabala na barabara kubwa. Hivyo basi tumeanzisha mradi wa ujenzi wa frame, ziko hapo nje frame vyumba vitano, milango mitano. Na sasa tuko hatua ya lenta. Kwa hiyo hayo yote ninaona ni mafanikio ambayo yanapelekewa yanatokana na baraza langu la wazee wa kanisa, lakini tukishirikiana na waumini wote ambao tunatumika nao mahala hapa. Lakini kubwa zaidi ninaendelea tu kurudisha shukrani zangu hata kwa uongozi wa kanisa, kwa maana ya mchungaji wetu, lakini pia katekisti kiongozi, lakini pia tuna katekisti mwingine naye anayetuendelea, anayetuhudumia, anayejitolea. Hao wote nao nirudishe kijiti kwao, ninawashukuru kwa namna ya pekee sana. Wamekuwa baraka sana kwangu hata katika kunitia moyo mimi kama katibu. Tukianza na mchungaji Beatrice Yeremia, kwa kweli amekuwa baraka sana tangu amekuja sasa na miezi mitano tangu amepangiwa kuja kutuhudumia hapa. Kwa kweli tumeona baraka zake na tunaona ushiriki wake namna ambavyo tunashirikiana vema katika kuifanya kazi ya Mungu. Lakini la pili, ni mtu mpenda maendeleo, haachi kutushauri, haachi kunishauri mimi kama katibu pale ninapopungukiwa au maono yangu yanapofika mwisho, naye haoni shida kuniongezea mbinu na maarifa. Na hiyo yote basi ni kwa sababu tu ya utukufu wa, tunatamani sana parishi yetu iwe parishi ya mfano sana kwenye dinari yetu hasa ya Mkonze na hasa hata kwa dayosisi yetu ya Central Tanganyika. Tunatamani sana.
Nao mwenyekiti wa watoto Mary Jackson, mwenyekiti wa idara ya vijana Lazaro Ndugai, Mkristo mpya Betha Marianus na mwenyekiti wa idara ya kina mama Olivia Satima walipopata nafasi wakatoa hisia mseto mbele ya kamera ya channel ya mtandaoni Banda Media.
Changamoto nazo kutana nazo mara kwa mara ni ile labda kama hivi mpo mazoezini, mnapangiana siku, labda sisi kufanya mazoezi ni kila siku, lakini unakuta siku inafika wanafunzi wanakuja, labda mimi na wanakwaya wangu ni 25, lakini unakuta wanahudumu 11, 12. Kwa hiyo ni changamoto. Wengine wanasema kwamba wazazi wanawazuia, wengine wakija kufanya mazoezi wakirudi wanasema kwamba wazazi wanalaumu kwa nini wachelewa kurudi. Kwa hiyo kuna changamoto ndani yake, lakini nashukuru hata kwa hao ambao wanajitokeza kikweli wanatupa moyo. Sisi tunafundisha Biblia kwa watoto, tunafundisha nidhamu, vitu vingi kwa watoto, lakini jambo kubwa ni kuhudumu katika njia impasayo Bwana. Kama mwalimu kuna vitu vingi unakumbana navyo, na unakuta kama hivi unafundisha watoto, changamoto kubwa inakuwa ni kwa wazazi. Yaani unakuta labda mmekubaliana kitu fulani mfanye kwa wakati, lakini wazazi wanakuwa wanawaacha nyuma wakiamini kwamba walimu peke yao wanaweza au mwanakwaya peke yake analiweza, mzazi anakaa pembeni anasahau kwamba pia ni mwalimu wa nyumbani na pia ni mwalimu wa kanisani kwa mtoto wake. Kwa hiyo changamoto zipo, tunapishana na changamoto nyingi sana.
Ambayo sisi kwa vijana kwa kweli katika kumtumikia Mungu imekuwa ni changamoto kubwa sana, ambao ukiona vijana wachache sana ambao wanaingia makanisani. Kwa hiyo sisi ambao tupo katika kanisa hili tunashukuru Mungu, tunaendelea kumtumikia Mungu na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika kanisa letu. Tunamshukuru Mungu kwa vitu ambavyo tunaendelea kuvifanya kwa sisi kama vijana, hususan vijana inatakiwa tuingie tu kwenye ushawishi. Kama nilivyosema mwanzo, ni ngumu sana kumuona kijana akitumika katika huduma hii ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawashawishi vijana. Hapo mwanzo tulikuwa na mabonanza ya mpira, tulikuwa tunacheza mpira kule. Kwa hiyo vijana wengi tumewavuna kupitia mabonanza ya mpira, matamasha ya uimbaji. Kwa hiyo vinakuwa ni vivutio tosha ambavyo vinafanya vijana wavutiwe na kuja kanisani na kuja kumtumikia Mungu katika huduma mbalimbali za kumtumikia.
Changamoto ni zipo nyingi sana, na ukijua sisi vijana tuna mambo mengi sana ya hapa duniani. Kuna wengine, yani asilimia kubwa vijana wa hapa ni ambao bado tunajitegemea, tunakaa nyumbani kwetu kwa wazazi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, na mimi ukiangalia kiongozi wao ni kijana, alafu ninawaongoza vijana. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi sana mpaka umconvert mtu akuelewe kijana kana kwamba aenende katika mstari, inahitaji kweli ni hekima ya Mungu.
Ahadi yangu niliyoahidi nikipokea tu kipaimara, yani kwanza kabisa nitamwomba Mungu kwanza nisikose kufika kanisani na kushiriki kazi zote za kanisa, na pia nitamwomba Mungu anisaidie yale yote ambayo nimeyafundisha na nilitamani kuyaishi niyaishi sasa katika uaminifu mkubwa, na Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mimi nazungumzia masuala kama haya, ndio vijana wetu waachane nayo. Maana wengi sana wanaingia kwenye madimbwi ya mambo mabaya. Wanaacha kumtumikia Mungu, wanaingia kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye uvuta bangi. Ni wengi sana ambao tunaona mitaani, hasa vijiweni. Watoto wa kike wanatuvalia nusu uchi, watoto wa kiume wanatuvalia nusu uchi, watoto wa kike wanavuta ugoro, watoto wa kiume wanavuta ugoro. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo ukikutana naye katika mazingira mengine huwezi kumjua kwamba wa kike ni yupi hata wa kiume ni yupi, maana wote kama vile wamefanana. Ila utamjua kwenye umbile kwamba huyu ni wa kike na huyu ni wa kiume.
Ushauri wako ungekuwa nini kwa
Ushauri wangu kama mama idara ya kina mama kanisa la Anglikana pale Shanguji, nilikuwa nawashauri vijana wetu waache tabia kama hiyo, hasa wazazi tutakuwa tusimame na vijana wetu, tusimame kiume, tukaze buti ili kuwashauri watoto wasiingie kwenye mazingira kama hayo, na ambao wameingia kwenye mazingira hayo jaribu kuwashauri warudi kwenye kundi la Bwana.
Idara ya watoto, lakini tuna idara ya vijana, lakini tuna idara ya wame na idara ya uwaki. Nimshukuru Mungu sana kwa nafasi yangu kama katibu, hizo idara zote zimekuwa zikinipa ushirikiano mkubwa sana, hasa kwenye idara zao, hasa kwenye kutekeleza na kusimamia majukumu yao vema. Viongozi hao, kila idara ina kiongozi. Kwa hiyo ni washukuru sana viongozi wenye viti wa hizo idara kwa ushirikiano wao mkubwa wanaonipatia.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.